Naweza ongelea mambo na loan.
And you don't wanna go to court either.
Then how can we solve this if we can't talk?
And you don't wanna go to court either.
Yeah.
Yeah.
We don't need to go to court, man.
Sitaenda. I'm just telling you the fact.
Please. We can't go to court.
Labda sasa mkuje, siko ready kukesi.
Ina sounding aje kupeleka brother yako court though? We can't go there. It's bad.
Ama uko Illuminati na hatujui.
Speaking of ancestral land. Speaking of ancestral land.
Sasa, hebu sikia. What's that? Illuminati. Man, wala I thought ulisoma. Mbona unaongea vitu watu walikuwa wanaongelea 2012, 202, 203? Like mtu amesoma kama unaishi hata Nairobi, man. Why are you talking such nonsense? Please, as a learned person, is that all you can say?
So, ladies and gentlemen, thank you for always tuning in. I go by the name Moha from Moha Classic TV. And you know what has been going on, by the way? A lot more has been going on. Jana usiku nimechukuliwa kwa nyumba yangu with the 3 DCIs. Wakaniambia, "You know what? Umeshikishwa." Nikaenda to Central Police Station Nairobi na asubuhi nikaamua kuletwa direct to hapa Taita Taveta. Na ni not other than Jack FX amenitoa all the way from Nairobi na makarau tu hapa Taita Taveta. Ni mimi nilikuwa nataka totally actually nimshike venye alinifanya jana. But it may happen that ni yeye amechangamka wa kwanza. But I thank God because niko kwa my mom's land. Yeah, he's the one who bought over here. Na najivunia kukua hapa. So the guys are always they are here. Na nataka tuongee niambiwe ni kwa nini nilishikwa, si ndio? Yes, Jack, nakuuliza tu as a brother.
Taki unisalimie leo?
I can't. Mbona nikusalimie?
It's fine.
'Cause na feel ni kama tunaanza kubebana ufala, si ndio? I can't imagine venye unaweza kuja unichukua kwa nyumba yangu unipeleke police or Central Police Station unitoe hapo unilete Taita Taveta.
Ndizo nilikurequest huku kubali.
You know?
Nilituma lawyer wangu but nilikutuma ama sikukwambia
Mbona nimsikize badala mimi wewe nikusikize na nataka uniambie aso nimekurong wapi? Where have I wronged you?
because we talked, you never listened to anything.
I did. Wapi sikusikiza? Nataka uniambie 'cause si expect venye you are a lawyer, right?
Okay,
Yes, I am.
You are a lawyer. Si ndio?
I'm a certified lawyer.
Na unafaa kuja kwangu na police warrant. Uvi kuja kwangu niambie mwaka kuja twende hivi.
we were not arresting you. We don't need a warrant.
You know? No, no, Jack. A man and a mature enough to know what's wrong and what's bad.
Nobody was arresting you. So, Moha, can you give me a second to talk?
Si ni sawa? Tuache kupigana pigana hapa hivi as we actually don't know what we are doing.
Okay, can we talk, please? Tunaweza ongea.
Jack, you are my little pikini brother.
Sawa.
Unafaa unipatie the respect I deserve.
Okay, it's fine, it's fine. Can we talk, please?
Talk with who? Wakati umenishika ukanileta hapa, you want us to talk.
Uliza lawyer, tumekuja hapa kuongea. Nothing else, please.
That's why we are here. Actually, we are here to settle the matter down.
Yeah. Unaweza muuliza, tumekuja hapa tuongee. Okay, can you speak please?
Yeah.
Inakaa ni kama nikimwongelesha nakasirika.
You know, we've come here to settle down this matter once and for all.
Matter gani?
About this place.
About this place.
Who are you first of all?
Moha.
Actually, I even don't know you.
Okay, is my lawyer. I can even speak for him.
I'm his lawyer.
Sawa. Na Moha, tumekuja hapa kwa issue moja leo. Tulienda hizi pika but we Mo Moha mtu hautaielewana mtu kama uong.
Jack, nataka uweke kwa akili hii land siyo yako peke yako. Ni sawa. Lawyer, do you have a brother?
Moha, can you listen I speak, please?
Yes. I have a bunch of brothers.
You have a bunch of brothers, si ndio?
Yes, I have a bunch of
Unaona
Si ndio?
brothers.
issue nakwambia hapa.
Yes.
The guy never listens.
Aya, ancestral land yenye uliachiwa na baba yako ama babu yako. Do you all stay there? Si ndio? I think you all stay there.
You don't.
Not all of us stay there.
Yeah.
Some of us have even searched for their own
Moha,
But that is an ancestral land, si ndio?
life and bought places outside.
can I request you something?
Everyone ako na right ya kufanya kitu anataka ndani yake, si ndio?
Z. Moha.
But not without a dialogue.
Yeah, with that dialogue.
No.
Not without a dialogue.
Kila mtu anafaa afanye kitu anataka, si ndio?
Moha, can I request you something please as a brother, respectfully? Can you listen? We talk. Man, juu mtu anaongea two words ushaongea.
Sifai kuja kutoka Nairobi hadi hapa Taita Taveta nikiwa nimefungwa macho. Kwani are you goons?
We are talking, man. Why can't we talk, please?
And I'm here to listen to your
Yeah, we are here to talk.
views. I'm here to listen to your views.
Lawyer yako hapa, hii si mambo ya familia kushautiana manze.
Yes.
Please, why can't we talk, man?
Mmenifinya sana.
For once. Okay, we are sorry for that, but can we talk?
Yeah, sure.
So, Moha, tulikuja hapa, the reasons zenye tulifanya tukakuja hapa ilikuwa simple. Manze tumejaribu ku access hii land, tunapata imekuwa na makosa kama sita. Sijui loan ule, loan cooperative, sijui loan company gani, loan sijui Zenka, sijui loan nani. Unaelewa? And lawyer yangu akaniambia the only way we can solve this thing, and pia mimi kufikiria kwangu, it's us talking, man.
I can't talk about that. Na siko in a position as ongelea mambo na loan.
And you don't wanna go to court either.
Then how can we solve this if we can't talk?
And you don't wanna go to court either.
Yeah.
Yeah.
We don't need to go to court, man.
Sitaenda. I'm just telling you the fact.
Please. We can't go to court.
Labda sasa mkuje, siko ready kukesi.
Ina sounding aje kupeleka brother yako court though? We can't go there. It's bad.
Ama uko Illuminati na hatujui.
Speaking of ancestral land. Speaking of ancestral land.
Sasa, hebu sikia, what's that? Illuminati. Man, wala I thought ulisoma. Mbona unaongea vitu watu walikuwa wanaongelea 2012, 202, 203? Like mtu amesoma kama unaishi hata Nairobi, man. Why are you talking such nonsense? Please, as a learned person, is that all you can say? So ndo nakuuliza Moha, tulikuwa tumekuja hapa number one, we talk about this thing once and for all. Moha, once ile siku tulikuja hapa tukapata ile land iko na issue, ulikataa ku accept that ulikuwa na issue na hii land, but as long as you accept, hatutapata green light ya kumove on na kuja tutasolvaje hii kesi. Na I was willing to help in any way ndo to make sure we solve this thing once and for all, man. But sasa the more unajaribu kuprove kila kitu iko sawa, si ndo tunakaa wabaya ama unafanyanga hata fans, hata hizo ni vitu gani unaongea Lumina? Hebu sikia, hata as a lawyer, can you define that by law?
That is unnecessary allegation against my client. And
Kwanza a very evil one. Manze mi I'm Muslim anaongelelea vitu kama hizo.
is in a position to take action. We are here to talk about land.
Like how is that even religious, man?
You know, that's actually unnecessary.
Please, can you stand by your standards?
By the way, okay.
Usiongelee vitu kama like I never knew a brother anaweza ongelea vitu kama hizo.
No. Ni venye tu nimepigiwa simu na watu wawili watatu nikaulizwa kwani is your brother in Illuminati, you know?
But what's that? Hizo ni kitu hata inaishi, ina exist. Like mi ni msee nimetumia miaka yangu more than 20 kusoma, unaanza kuniambia vitu kama hizo. Like how is that logical? Tuko 21st century. Watu walikuwa wanaongelea hizo vitu walai 2000 1990 huko. Is a learned I don't know and I never care because I never seen such a thing.
But they do exist.
Kwa maisha walai, as long as you don't work, hakuna kitu kama magic. I swear. Kama una believe na hizo nonsense utaishi kusuffer. Look at yourself now. But najaribu kukuambia angalia life na reality manze. Hizo vitu na hazifanyi kazi. For sure, man. Achana na hizo nonsense. Tafadhali. You are even religious enough kujua hufai kuwa unaongelea vitu kama hizo.
So you want to mean that nilisahau na dini?
Kitambo time tu ulianza kuweka hizo vitu kama hizo kwa mdomo, zinatoka kwa mdomo yako. Ni kupotea umepotea. Sitaki nidanganye. Na nimekuja hapa leo
Unaona land venye imejaa ma zebras, by the way.
baadaye mwa nikuulize
It's full of zebras. Can you see? It's
Yeah, I see, yeah.
yeah.
a green land. It's a very green
Yes.
Why are you not
land.
Yes.
accepting the fact that ulifanya kitu iland, ndio maana tunapata shida. Alafu huyu ni lawyer yangu ako hapa, ako na hata hizo makaratasi. Mi before nitoke Kenya last year venye nilikuja hapa towards the end of 2025, nilikuja hapa Kenya mwaka niambia, why can't you teach me what you do? Cause nimekuwa nafanya YouTube hailipi. Hailipi enough money to take care of my family. Ako na familia unamwona hapa.
Yes.
Sawa?
Yes.
Nikaamua kumfunza ma forex trade, actually a very great forex trade, and I thank God that amenibariki to that point. Siwezi kuwa na kiburi ati nimejifikisha pale nimejifikisha, but I thank God that amenibariki nimekuwa able kufanya vitu nimefanya na kukuwa able kufika position mimi nimefika.
But una authority za kuja kunipiga kofi cause you're just a forex trader.
But we have all the
Zee, we are talking now.
documentation to prove, you know, we've got all the documentation to prove all that.
Yeah. Yeah, na niko na all the papers to prove that. Sawa. But sasa we need to build this place.
So unataka aje Jack? Unajua ni poa.
Simple. Wacha kukaa ni kama hujui. You were there when you were told lazima tujenge hii place. Hata mimi
Nilibuy mawe nikapelekea shushu pale.
nimebuy land yangu pia.
I've been calling you Jack since 2 years ago.
But hii place ni ya kujenga.
Nakwambia mazizi unisupport tujenge huyu shushu. So unisupport tuna kitu kwa nao dogo, at least tumjengee.
Mwani
Jack, what did you tell me? What did you tell me?
hiyo wakati I was even
What did you tell me?
hiyo time manze Moha, kusema ukweli, I was never in a position to handle all this. But as long as God amenibariki to a point that I can handle this, you need to accept where you have done it wrong. Na ukubali, mbona umefanya nini land? Mbona hutaki kusema tu hivyo na to move on kuanzia hapo? Ni nini umefanyia hii place? Ni vitu gani zimehappen hapa? Why can't you speak as a man manze, tuanze ku move on? Why do you have to always prove that we are the only person who is not guilty about all this? Eh?
I think I'm not guilty. Na
Okay, we are not talking about guilt, but ni nini umefanyia hapa? Ni nini imehappen na hizo title deeds?
Why can't you talk, man, manze?
Kama unajua nini ilihappen na title deed, mbona unaniuliza hiyo swali?
Because my lawyer told me so, but hujakubali. How can I prove that it is true?
For the sake of accountability.
Ulimwambia nini? What do you
Accountability, man.
Yes.
know?
Hmm?
What do you know?
All I know is that if got the title deed
Na umezitumia kuchukua loans.
or not.
That is a point that you're not talking. Nimesikia sijui ilikuwa ni Zenka hapa nani cooperative na four more extra sijui companies that we don't know that gave you money na ukapeana loan na hii title deed kama collateral.
Yes.
Is that true or not? Alafu sasa watu wanaenda kuchota mali, anaanza kusema sijui Magi oh, Magi that, sijui Jack this, sijui Majini this. Like, as a learned person, is that all that you can do?
Let me tell you, because you know
Face these people na waambie ukweli basi. If you are man enough, then tell them the truth.
I am. That's why I'm here. Sina point ya kuprove na sifai kuprovia mtu kwa mtandao.
You're not proving anything.
That's why nakuambia you wewe unakaa maisha ya mtandao unataka kujiprovia point.
Okay, unaongea ukweli. Ongea ukweli.
Si ni sawa? Sitaki kuprove point.
Can you speak the truth? Okay, tuambie ukweli basi tu solve hii kesi. Hiyo ndio kitu inatusumbua.
A lot.
Alafu sasa unafanya sisi wote tukae wabaya. Unataka kila mtu aamini watu tunakupiga. But uko hapo unatufanya tukae hivi.
A lot happened like 2 years ago. I'm very sorry guys to say this. Na let me just share it with you. Na Jack ako hapa because I can see a fresh boy recording. Na sorry fresh boy by the way for losing your father, si ndio? Yeah, imekuwa a very sad story but I know utakuwa fresh zaidi. So in one year I was trying to pursue in this thing called the forex trading. Let me talk to you because I think you are a man enough now you are my age mate.
Yeah.
So in 2 years my brother taught me, alinifunza kufanya fanya forex.
Mm.
Kunifunza kufanya forex, nilikuwa na savings kwa account yangu. Ile savings nika trade nayo forex kwa sikuwa na enough knowledge, ikaisha.
Mm.
Kuisha nilikuwa nikaanza kujiuliza what can I do because I have a family to look up to na niko na watoto wananiangalia daily. Nikajiuliza naweza fanya nini, na I got this thought, nikaenda kwa bank nikauliza unaweza ni finance aje, wakaniuliza uko na nini unaweza finansiwa nayo, na what I had in my pocket it was a land title deed, this land title deed. So nikawapea the title deed na they gave me 2.5 million. Na hiyo title deed nimekuwa mkitafuta for all that while iko Cooperative Bank. Nilikuwa na hii group ya wamama inaitangwa something women, inaitwa
I don't know about
inaitwaje? Inaitwa something women, Kenya Women.
the Kenya something.
Kenya Women walinipatia 800,000 na nilizitumia kutrade but zikakuwa fronted. So ni kama nilipoteza kitu kama 3.1 million. That was last year. I felt bad as a man. Nikajiuliza naweza fanya nini na naweza kuwa wapi haswa. Na sijaiambia mtu na sikutaka kumwambia cause ange react totally different than si venye sikuwa nataka kureact. So kwa Cooperative Bank kuna nini yangu title deed ya 20 acres
Of this place.
of this place na nimedaiwa only 2.5 million. Kama zimeongezeka ni 2.6 million. Naweza peana hapo hivyo nirudishiwe my title deed. Na I think ndo kitu imemtoa from Australia until afike hapa hivi cause amekuwa akitafuta all this na hapati.
Yeah.
Na mi huniuma sana cause my mama akikufa na ama akituacha nikiwa na yeye alikuwa ametuambia tujenge home hapa iresemble the family they are still alive and they are living na as a mark
Just as an owner. And as a mark.
Yes.
cause ali struggle sana until apate the same land.
Yeah.
I felt bad as Moha Classic TV. Na mi hujiuliza daily naweza fika wapi position naweza elezea Jack as a brother anielewe. Jack, I never meant to heartbreak you as a brother, but shida ilifanya nikafanya vitu ilifanya. Najua ni kipuzi sana and I know real man has to apologize. I did it wrong na I'm sorry.
It's okay. Manze, imagine that soul ilikuwa ina take for us to solve all this. Manze, like, I was never against you, man. But it's okay, you've done so many things bad to me, to us.
And to everything else.
Don't say that.
But okay, ni sawa, cause as we would never feel well when we are guilty about something, about anything.
Juu kitu inafanyanga nirudi.
But for me, I was willing to forget about all that. Na sisi to move on na to solve hii kitu kidogo iko hapa. What's 2.5? So mi nikikuja hapa, I knew we have to do what we have to do, manze, to solve hizi vitu zote. For me, umesema ni 800 alafu 2.5. For me, I'm willing to pay all that. Upate title, tujenge hapa as we were required to. Na to move up kuanzia hapo. And last year nilikufunza kidogo, but nilimfunza forex, but akarush kwenda kupata hiyo pesa haraka. Okay, I understand saa ingine wakati as a man uko pressured na family na nini. It's okay to. Saa ingine kila mtu anataka kupata hiyo pesa haraka, familia yako ikae poa. Hizo vitu anyone can understand, si ndio? But for me, I'm willing to help you as a brother, manze. For you ukuwe na new life, a new start, a new you, a new Moha, a new everything. I'll pay for that money. As long as unaniambia kila kitu, just tell me the whole truth. Kama kuna kitu kingine umebakisha, just let me know. As long as sijui ukweli, tutapigana kwa vitu ziko hapa katikati yetu yenye tujui ni nini.
I had friends wenye walikuwa close to me. So akaniambia badala hizi vitu ziende hivi na people they don't even know the truth na umekuwa fronted kila kitu. Siwekelee Maggie. So I feel that na feel hiyo kitu ndani yangu.
And Maggie is the mother of your own kids. Ukasema alikuibia. Really?
Nikasema aliniibia. Na naweza sema leo hapa kwa mtandao that
Can you, okay, as a man, can you say sorry? Please.
a real man has to apologize. Maggie, I wronged you in a way na nilisema uliniibia, but ni my bank zilikuwa zimekuja zikanifrontia everything kwa keja yangu. Na I know you are around up hivi pipeline. Kama utaona hii video, just move on na you know that I really wronged you. Si ni sawa?
So,
Na nili wrong kama sijui. Si ni sawa? Cause nilikuwa na hiyo pressure, I was under pressure, I was doing a lot. These people walikuja wakanifungia hadi keja place nilikuwa naishi. Na juu ulikuwa tu kwa situation, nikaamua kukupatia a lot of situation, and I can say as a girl, I'm sorry. I'm a real man. I don't fake everything up.
yeah.
Yeah, na already tushaamua kila mtu ana move on. So mbona niweke kwa roho na kwa akili? So let me just spit it up. I wronged you, girl. Sorry.
Real shit, man.
Yeah.
For the first time, walai, unaongeza man mwenye ku willing to build his family once again. The beginning of a whole new thing that is. Ndio maana nakwambianga, kuna nishi kuambia word moja, we can move these mountains as long as we speak the truth and we work together.
Yeah. So let me say, Maggie, Maggie, I forgive you in one heart. Nimekusamea mimi. Hata kama ulinifanyia nini, nimekusamea. Na feel awaken. Najua pali huko you are solo in life, una feel like you can't achieve. Acha nikuachilie leo kwa roho yangu. You are a lady and I know what ladies pass through wakifanyiwa kitu kama hiyo in life. Si ndio? Let me say I'm really sorry. Na anza life pali imekupata sahi na utafika places, si ndio? Yes, na unaweza pigia du Jack. Najua muongee au mnaongea.
But then nilicall Maggie personally. Juu mimi nilifeel vibaya. Unajua lawyer yangu aliniambia ukweli. So at least for me nilikuwa najua ukweli. Alafu sasa nikasikia nonsense fulani, sijui majini Illuminati what, ilinibo, like sikupenda kusikia vitu kama hizo. Then nikacall Maggie, tukaongea naye na nikamwambia, "Maggie, niambie ukweli and I will help you as a brother in law." Nikamwambia nitamsaidia and Maggie naanza kumtrain kama next week hivi. I will teach her forex trading and everything she needs na nitampea hata capital. Anze maisha yake kivyake. Mkue pamoja, msikue pamoja, she will be good. Unaona? And that's what everyone needs. Every mother needs, every father needs. A fresh start.
So wewe okay, aubagui what?
See what for you guys are family, man. But sasa tukifight hakuna mtu anajuanga who is wrong, who is bad, who is sijui doing what. Unaona? But the only solution to this thing, manze, wakati mi nakosea nakwambia ukweli. Ukikosea unaniambia ukweli, ule akikosea anasema ukweli. We solve that thing. Ini social media ifutange, watoto wako watagrow, watapata hizi vitu. Trust me.
Na sasa ashafika actually 5 years.
Yeah, watagrow.
So ameanza kusoma comment section.
My own kid atagrow, atapata hizi vitu. Na for me siwezi andika legacy mbaya. I'm wise enough, I'm smart enough to know that everything that is recorded about me, it needs to be something that I can account for. As a man, I can stand for it. Unaelewa?
Yeah.
Yeah, so mi andika legacy yenye ule mtu wako boy akigrow atasema yenyewe huyu ni babangu.
Sure thing.
Something that you will be proud of. Like for example, nimekwambia vizuri, we can trade together, man. I can show you how to do this thing. You are smart enough. Kama uko smart enough to grow Moha Classic, you are smart enough to do it. Unaona? And I'm there, I'm your blood, man. Like hufai kunichukulia venye unataka kufanya hizo vitu zikuwe. Trust me and I will help you. Venye nimekwambia, we are going to pay this debt.
Why did you come with a lawyer?
Because I needed this thing to be sorted out the right way. Because niliona we are fighting together, you're not willing to speak the truth. But today umeongea ukweli, we don't need a lawyer anymore. Like, ongea na yeye ndo huyu.
Actually, the main reason why we are here today is to settle this down once and for all.
Is my lawyer. You can speak to him.
Because you know this is a family thing and like you don't need it to go further. As he said, as my client has said, it might even taint your family's name in future.
Yeah.
Yeah, your future generation, your kids, the social media itakuwa isha evolve bana.
Yeah, exactly.
So I'm glad that we are here, and I'm very happy that he brought me along so that we could solve this before even taking it further, going to court, and then you again bringing allegations of him being Illuminati,
But can you tell the people kwanza hiyo kitu?
that one can really taint my client's name.
Can you delete that thing up?
Mm.
I will, yeah.
Mm.
Yeah.
Yeah.
Yeah, so this guy is not in Illuminati. Na I started to clarify it up because you all know he was a brother na he was bitter of what has been going on. Alikuwa so bitter because ajui nini imekuwa ikihappen. Akiraise voice, people wanamwambia, "You know what, you are the bad character, ni wewe uko na hii bad." But at once nimesema a real man has to apologize. Mi nimesema sorry because I sold, nilisell 2 acres over here, na ile ukweli, as a family member na as the brother I have around, ningemwambia, "You know what, brother, mzee nataka kuuza 1 acre hapa ama 2 acres, unaona aje?" At least angenisikiza as a real man, unaona? So I feel like I did it wrong na I'm so apologetic. So sorry, bro, manzi.
You don't have to do that. Come on, come on.
Yeah, so sorry, man.
Check. It's going to be fine, man.
Sorry, man.
It's going to be fine.
2.5 million isn't a joke, si pesa kidogo.
It's a 3 point two.
Watu wana spend a lot of, hati watu wengine wanakufa kama hawajaipata.
It's actually 3.3 plus that 800.
Yeah.
I don't know what for.
3.3 million, so si pesa kidogo.
But we're going to sort it out, man. Yeah.
Yeah, so guys, for the first time mimi ile ukweli nimeamua just ku open up na niwaambie ukweli that nilifront Magia, nikasema ni yeye alinichukulia vitu zangu za nyumba, akanichukulia my bank statements na my bank everything.
Your cards and whatnot.
But ile ukweli, my cards, but I was fronted by my bank na I'm really sorry. Tafadhali, kama una feel like unaweza nisamea na unaweza stand with me, stand with me because we are going places. So I'm really sorry na I think I was misled, sindo? Yeah, so thank you and may God be with you and bless you every day. Nimeamua kusolve it up na Mungu mwenye ako juu atatusaidia na atasimama na sisi. So Jack, pray for us as we are going home.
So for me, I will say just a few words to everyone who watches Moha Classic TV. Sometimes, mi nasemanga the truth makes people, makes families live long, strong, work together, build generational wealth, build a lot of things. Sawa. And what you've done today as a brother is something that will never be forgotten. It's a new beginning of this family, a new beginning of you.
Nimeteseka, mzee.
Yeah, like everything else is gonna be good.
It's an act of courage also.
Yeah, act of courage, man.
Yeah.
No. So it's always going to be good. So we thank God for this opportunity. We thank God for a chance for us to stand here in agreement. Hii position tumefika, by the way. Me, I'm a true believer of God, man. Mi ni msee naamini God na naona hii ni a good doing of God. Na pale tumefikia leo inamaanisha kesho ukiona Moha, you're going to see a very different Moha. Utaona Moha mwenye utaamini, because me, I'm willing to teach him what I know. I'm willing to teach him forex trading and everything.
Yeah, na ako very ready to take me to back to school and back to classes.
Yeah. Na nitampeleka hivyo step by step na utaona a very different person.
Yeah. Yeah, so I'm a second year, I can say nilidefer shule just because of fees there back. Na ukishikana na Jack na uniambie, "You know what, Moha, tunaweza simama na Moha, at least asome malize fourth year, the better, because I just need that education. Because you know education is always the key of life. Yeah, so nimekuwa hapa KCA University Kitengela, na at least hata nipeleke hapo hivyo tao mzee mzima, kama uko na hiyo plan. You know, I go and finish what I started.
Count it as done.
I'd really appreciate.
Yeah.
Yeah, so thank you. Na if you feel like unaweza simama na mimi, simama na mimi, atuangalia aswa this family, where will we head to? Na kama uko Taita Taveta, by the way, kuna rentals zinaanguka hapa anytime, unaweza come urent na all will be well.
But then tunaziita Moha ama tunaziita
Moha Classic, Moha Classic something, Moha Classic family.
Yeah, we're going to call it something cool.
Yeah.
Yeah, so we appreciate for everyone who is going to support this family, understand us, and move with us forward. And it's gonna be good. We're going to see very great things. And if you believe in God, it's already done.
It's already done. Say your word, mister.
You know, a wise man once said that when you connect the dots, you don't connect the dots moving forward. No, I mean moving back. You connect the dots moving forward.
Yeah.
Yeah.
So I'm really inspired by this direction that you're both taking. It's really inspiring, and I believe going forth in that manner, it will even bring unity in your family.
Yeah.
Mm.
Yeah.
And you apologizing to Maggie, apologizing to Jack, it's a big deal.
It's a great move.
It's a big deal. Yeah, it's a big deal. Yeah, it's a great move.
Yeah.
And I hope you're not going to take this any further.
No, not at all.
Eh, you know, agreement is key.
Yeah. Yeah, exactly.
And in every agreement, there must be an understanding.
Yeah.
Na pia hapo kwa mtandao mambo kwa mingi.
Yes. Yeah.
So ukisema uko fronted na nini na cooperative, kwani tulikula hiyo pesa na wewe? Yeah, so people were born to talk, na sikuwa nataka watu wa talk more about me that time because I was in my lowest moments.
Yes. Yeah.
Yeah.
Yeah. Yeah, so Jack, can you pray for us as we are winding up?
Let's pray. Like, can we all take a moment for a word of prayer? Thank you, God, for this opportunity that you have given us. We thank you, God, for this great moment that you have given us at this hour of the day. We came here to make peace in this land that you've given us as a family, and we came here for peace and for us to start a new beginning, for us to move forward. And this moment, God, we pray for you to give us that the grace and the enough courage, the enough brilliance, the enough brains, and the enough power for us within us, for us to mark this as a new beginning and move forward. And we believe you that it's going to be achievable, and we're going to move mountains together as a family. Because you say, when 2, 3 people stand together and call your name, then it shall happen. Yes. In the name of Jesus Christ, we do pray.
Pray and believe.
Amen.
Amen.
Amen and amen. So thank you, and thank you for always being there. We love you as a family. Now, making peace with Jack, it's already a beginning of Moha Classic TV. So thank you for always being there. Thank you for always watching Moha Classic TV. It's peace and love. Bye bye for now.